Zinazotushambulia kwenye maisha yetu, tunapaswa tumwamshe Yesu Kristo ili azikemee, ili azitulize, maana yeye aliyetuliza mawimbi ya bahari, hakuna hali yoyote ambayo haiwezi kumtii. Haleluya! Magonjwa yote yanamtii, uchawi wote unamtii, mapepo yote yanamtii, mashetani yote yanamtii. Hakuna mamlaka iliyo juu ya jina lake, mamlaka zote ziko chini yake. Kwa zikimuona zina saruti, zinasema Bwana mkubwa, kumbe yuko mahali hapo, zinakimbia. Magonjwa yakichungulia, wewe ambaye ni hekalu la Yesu Kristo, ukiwa umemwamsha Yesu wako, yakichungulia hivi yakamwona mwamba yupo, mwamba mwenye uimara, mwamba usiotikisika, amekaa ndani yako, magonjwa yanatimua mbio, mapepo yanakimbia, uchawi hautafanya kazi. Amina, amina, haleluya, haleluya. Ni wakati tunapaswa tumwamshe Yesu wetu. Adui ametupiga muda mrefu, adui ametupiga muda mrefu. Ni wakati tunapaswa tumwamshe Yesu wetu, tuhakikishe Yesu anaamka, anakuwa hai, anakuwa hai, anakuwa hai. Wangapi wanaweza kuomba? Hebu nyosha mkono kama unaweza kuomba, nyosha mkono kama unaweza kuomba, nyosha mkono. Mimi huwa siombeagi mtu, mimi huwa siombeagi mtu kwa sababu pazia lile lililokuwa likipatenganisha patakatifu pa patakatifu na patakatifu lilipasuka Yesu Kristo alivyokufa. Kwa sasa hivi kila mmoja ni kuhani, kila mmoja ni mfalme, kila mmoja na uhalali wa kupakaribia patakatifu pa patakatifu kuelezea haja zake. Amina, amina, amina. Wewe unajua ni tatizo gani linakusumbua kwenye maisha yako ambayo limetokana na Yesu wako kulala? Naomba usimame, naomba kanisa tusimame, naomba kanisa tusimame. Tunataka tufanye kazi moja mahali hapa. Mapepo yaliyokuwa yakitusumbua lazima yasaruke, lazima yakimbie. Ikiwa yuko mchawi mahali hapa, lazima atajulikana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tuombe, nawaomba tuombe ili kwamba kuta za Yeriko zilizokuwa zikituzuia tusifanikiwe, zilizokuwa zikituzuia tusipige hatua, zibomoke. Utakapoomba kwa sauti na kumaanisha kuta za Yeriko zitadondoka zenyewe. Haleluya! Ilikuwa ni siku ya saba ambao huo mzunguko walivyopiga kelele, walivyopiga yowe, walivyopaza sauti za tarumbeta, walivyopaza sauti za zumari, vinubi, wakiwa na msifu Mungu na kupiga kelele, kuta wa Yeriko ulidondoka. Naomba tusimame, naomba tusimame, naomba tusimame, naomba tusimame. Kama haumwi naomba usimame. Kama haumwi naomba usimame. Hata kama unaumwa naomba usimame, naomba usimame. Huyo mdada ana tatizo, usiwe na wasiwasi. Huyo mdada ana tatizo, tutamwombea, tatizo lake litaisha, tatizo lake litaisha. Kilichomo ndani yake kimeshamuona Yesu yuko mahali hapa, ndio maana kimekasirika. Wewe usijali tu, kila hali yoyote iliyokuwa imekukabili inaenda kuondoka. Naomba upaze sauti, naomba upaze sauti, naomba upaze sauti. Omba Yesu aliyeko ndani yako aweze kuwa hai tena. Omba, msinishangae, anza kuomba. Unajua matatizo yanayokukabili, anza kuomba, anza kuomba. Unajua matatizo ambayo yamekuwa yakikusumbua kwa muda mrefu, wewe omba. Nguvu ya Mungu iko mahali hapa, nguvu ya Mungu iko mahali hapa. Roho Mtakatifu anaenda kufanya jambo jipya. Roho Mtakatifu aliyealika yuko mahali hapa, yuko mahali hapa. Omba, omba ili awe hai kwenye maisha yako. Omba, paza sauti mbele za Mungu. Asante Yesu Kristo, asante Mfalme wa Falme, asante Simba wa Kabila la Yuda, asante Jemedari, asante Bwana. Ninakualika sasa ndani ya kanisa lako, naomba ububujike, naomba ububujike, naomba ububujike, naomba udhihirike, naomba udhihirike katika uweza na nguvu. Tunakuomba Yesu, dhihirika mahali hapa, dhihirika, dhihirika.
Bwana, kwa wagonjwa Bwana, dhihirika Bwana, kwa waliofungwa Bwana, dhihirika Yesu, dhihirika Bwana, kwa vijana ambao fahamu zao zimeshikwa na adui, dhihirika Yesu. Na kuomba Bwana, uonekane Bwana, uonekane Bwana, uonekane Yesu, uonekane Yesu, thibitika Bwana Jehova Mesia, na kualika mahali hapa, hudumia watu wako, na kualika mahali hapa, fanya jambo jipya kwenye maisha yetu, thibitika, onekana, amka ndani ya mioyo yetu, amka Yesu, amka Yesu, amka Yesu, amka Yesu, amka Bwana, amka Jehova. Magonjwa yametutesa ni muda mrefu, amka Bwana. Wachawi wametuonea ni muda mrefu, amka Yesu, amka Yesu, amka Yesu, amka Bwana. Mapepo, mapepo, mapepo yametuonea ni muda mrefu, amka jemedari, amka Yesu, amka ndani ya mioyo yetu, amka, amka Yesu. Karibu Bwana, karibu jemedari, karibu Mfalme wa falme, karibu Simba wa kabila la Yuda, karibu Mesia, karibu Mesia, karibu Mesia. Nguvu yako Bwana, nguvu yako Bwana, nguvu yako Bwana, idhihirike, idhihirike Bwana, idhihirike Yesu, idhihirike kwa wagonjwa, dhihirika kwa wenye shida, dhihirika kwa wenye shida, kwa wenye taabu. Bwana onekana, Jehova dhihirika, Masia thibitika, jemedari onekana Yesu, onekana Bwana, onekana Yesu, nakualika Bwana, onekana, onekana Mfalme wa falme, onekana Simba wa kabila la Yuda, onekana Simba wa kabila la Yuda. Simpite hata mmoja, simpite hata mmoja, simpite hata mmoja, simpite hata mmoja. Gusa Yesu, gusa Yesu, gusa Bwana, gusa Masia aliyekuja akiwa dhaifu, gusa Bwana waliokuja akiwa na magonjwa, gusa Yesu, gusa, dhihirika Jehova, Jehova Rafa, Jehova Rafa, Jehova Rafa, dhihirisha nguvu zako, dhihirisha nguvu zako, dhihirisha uwezo wako, dhihirisha nguvu zako. Ee Yesu Kristo, Bwana wa majeshi, ninakualika jemedari, umenituma mahali hapa ili nitengeneze tena, umenituma mahali hapa ili nitengeneze tena, umenituma mahali hapa kama kifaa kwa ajili ya kutengeneza, kama kifaa kwa ajili ya kudhihirisha yale uliyokusudia. Umenituma Bwana, umenituma mfalme wa wafalme, ili niwasilishe ujumbe wako. Yuko mtu mmoja uliokuwa umekusudia, yuko mtu mmoja uliokusudia kufungua siku la leo Bwana. Dhihirika Yesu, dhihirika Yesu, dhihirika Yesu, dhihirika Bwana. Nakuomba Yesu, nakuomba Bwana, utembee katikati ya kusanyiko, utembee katikati ya kusanyiko, wagange Bwana,